Donald Trump. Unabii juu ya Donald Trump watimia. Sikilizeni watu wa Mungu, mataifa yote mnisikilize. Ni sauti ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko the Sniper One juu ya uchaguzi mkuu wa rais wa Marekani. Sauti ya mamlaka ilisikika tarehe 9 ya mwezi wa 6 2024 ikitabiri juu ya ushindi wa Donald John Trump katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Nabii alitabiri tena tarehe 1 ya mwezi wa 7 2024 akimtangaza Donald Trump kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu dhidi ya wapinzani wake wote.
Mungu amenionyesha Trump ndo anashinda. Sawa? Trump ndo anafanya nini?
Anashinda.
Ndiye anashinda na anaenda kushinda kwa maana sana kushinda Trump. Mungu ameniambia anaenda kushinda.
Amen. Amen.
Aliendelea kutangaza mapenzi ya Mungu akisema watesi wa Trump wamejiandaa kumuua hata kumpokonya ushindi, lakini hawataweza kwa maana Mungu amesimama upande wake.
Na angalia jinsi Trump alivyo na Mungu. Juzi ile niliwaambia ya kwamba Trump akiwa anahutubia ndio mjuage watu wana Mungu. Na Trump aliitetea madhabahu ya Israel.
Amen.
Ndio maana ile madhabahu imemfunika.
Amen.
Amefunikwa na ile neema ya nchi takatifu.
Yes.
Hivyo tarehe 25 ya mwezi wa 7 2024, mara baada ya Donald Trump kushambuliwa kwa risasi akiwa kwenye kampeni zake, nabii alitangaza tena akisisitiza kwamba rais wa 47 wa Marekani ni Donald John Trump na siyo mwingine.
Unaambiwa ile risasi angepeleka kichwa kwa ukubwa hivi. Yaani ile ilipimwa hapa, ilikuwa inakuja kutoboa hapa. Na ndio maana alirudisha sikio kidogo tu, ile risasi ikachana. Hebu mpigieni Mungu wa Israel makofi.
Amen.
Na anaenda kushinda kwa maana sana kushinda Trump. Mungu ameniambia anaenda kushinda.
Amen.
Mungu amenionyesha Trump ndo anashinda. Sawa? Trump ndo anafanya nini?
Anashinda.
Ndiye anashinda. Ni Mungu tu ana uwezo wa kukulinda.
Amen.
Ni ombi langu Mungu akulinde kama alivyomlinda Trump.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're going to do it. And in addition to having won the battleground states of North Carolina, I love these places, Georgia, Pennsylvania, and Wisconsin. We are now winning In Michigan, Arizona, Nevada, and Alaska, which would result in us carrying at least 315 electoral votes. But it's much easier doing what the networks did or whoever called it, because there was no other path. There was no other path to victory. We also have won the popular vote. That was great. Very proud of that. Thank you.
Haya yote yametimia sawa na kinywa cha nabii kilivyotangaza. Nabii anatangaza mapenzi makamilifu ya Mungu juu ya watu, taifa na hata vikundi. Kwa huduma za kiroho waweza kumwona au kufika ofisini kwa Nabii Joshua Makondeko, Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Au unaweza ukawasiliana na ofisi ya nabii kwa namba 0753 58 86 26 na 0672 20 30 88. Mungu akutende kwa mema, Mungu akubariki. Endelea kuifuatilia Eagles Television.